Watching TPM TV, Truth, the People's Media.
Na mtazamaji wa runinga ya TPM popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba umzima, hujambo na karibu kwenye awamu yetu ya uchambuzi wa nakala za magazeti, ikiwa ni siku ya 11 ndani ya mwezi wa Machi mwaka 2026. Jina langu ni Nick Wanguche, karibu tuandamane hadi tamati. Moja kwa moja tunaanza na gazeti la The Standard. Katika ukurasa wa gazeti la The Standard, taarifa kuu inasema kwamba Pipeline the Truth, hicho ndicho kichwa ambacho mwandishi pamoja na wahariri katika ukurasa huu wa gazeti la The Standard wamekiangazia asubuhi ya leo kwamba Pipeline the Truth. Pale ndani mwandishi ameendelea kuandika akisema kwamba Museveni's KPC buyout. Fearing the Kenya Pipeline Company IPO would flop, President William Ruto's administration bent over backwards to secure Uganda's participation, granting Kampala sweeping influence over one of Kenya's most strategic energy assets. Uganda's national oil company emerged with a 20.15% stake, two board seats and veto power over the appointment of KPC's chief executive and pipeline tariffs. Critics warn the concessions hand a foreign government unprecedented sway over Kenya's fuel lifeline, raising alarm that Nairobi may have traded energy sovereignty for a politically convenient IPO success. Huo ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la The Standard, mtazamaji, ukizungumzia kuhusiana na ile sakata iliyo ndani ya shirika hili la Pipeline kuhusiana na ule mpango wa Rais William Ruto kujaribu kuhifadhi ushirikiano baina ya taifa la Kenya pamoja na taifa la Uganda kuhusiana na huu usafirishaji wa mafuta kupitia katika shirika hili la au kampuni hii ya Pipeline. Kwa mtazamaji, ni taarifa iko pale kwamba Rais William Ruto anajaribu tu kuleta karibu ushirikiano baina ya serikali ya taifa la Kenya pamoja na huyu rais wa taifa la Uganda Yoweri Museveni ili kuhakikisha kwamba ushirikiano huo unaendelea kuwepo baina ya taifa la Kenya na taifa la Uganda. Kwa hivyo taarifa utazipata ukurasa wa 4 wa gazeti la The Standard. Tukisonga mbele mtazamaji, gazeti lingine tulilonalo asubuhi hii ni gazeti la Daily Nation. Katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation, taarifa kuu inasema kwamba uproar over new NTSA instant fines. Mtazamaji, hiyo ni taarifa kuu iliyopo katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation ambayo inasema kwamba uproar over new NTSA instant fines. Pale juu maandishi anasemaje? Maandishi anasema kuwa enforcement regulator defends system as intended to restore sanity on the roads. Pale kisha akaendelea kuandika katika ukurasa wa pili hadi ukurasa wa tatu wa gazeti la Daily Nation akisema kuwa court petition suit seeks the suspension of the system, arguing it denies offenders right to fair hearing. Mtazamaji, hiyo ni kauli ya kwanza ambapo mwandishi anasema kwamba kwa mujibu wa mahakama ni kuwa hatua hii haijaweza kuhusisha wale ambao ni wanaotazamiwa kwa ukaribu zaidi kuhusiana na hizi hatua mpya ambazo zimetolewa na hili shirika au hii tume ya kusimamia masuala ya usafiri katika taifa la Kenya, ni kwamba hawajaweza kupeana muda wa kutosha au kuweza kuwapa Wale ambao ni madereva pamoja na wahudumu katika sekta ya usafiri muda wa kuweza kushiriki katika swala hili la kuweza kutozwa faini ya mara moja au papo hapo pale ambapo wanaweza kupatikana na makosa pale barabarani. Kwa hivyo ni kauli ya kwanza. Kisha kauli ya pili inasema kwamba public participation PSV operators say the concept is good but implementation is flawed. Mtazamaji, ni kauli ya pili ambayo inasema kwamba hatua hii haijaweza kuhusisha kwa ukaribu zaidi, kuhusisha umma kwa ukaribu zaidi, kuona kwamba umma pia vilevile unachangia kutokana na swala hili la kuweza kutozwa kwa faini ya mara moja kwa wale ambao wanakiuka sheria za barabarani. Kisha kauli ya pili ni kwamba loopholes, lawyers say the system is prone to abuse and there is no resource against unfairness. Mtazamaji, hiyo ni kauli ya pili ambayo inasema, kauli ya tatu kunradhi, ambayo inasema kwamba kuna zile sehemu ambazo inadaiwa kwamba huenda zikaweza kuchangia swala la ufisadi kuendelea zaidi katika tume hiyo ya kuweza kutathmini hali ya utendakazi wa madereva pale barabarani. Kisha kauli ya nne ni kwamba revenues consumer lobby wants full disclosure on deal between NTSA and Pesa Print. Kwa hivyo wahudumu wengi wanauliza maswali kwamba je, kuna ushirikiano upi baina ya tume hii ya kuangazia au kukagua masuala ya usafiri pale barabarani pamoja na shirika hili au kampuni hii ambayo imejitokeza mpya ndani ya NTSA ambayo ni Pesa Print ambayo inatumika katika swala hili la kuweza kukusanya fedha hizo ambazo zinatozwa pale barabarani iwapo dereva atapatikana na makosa ya kukiuka sheria za barabarani. Kwa hivyo ni taarifa ziko pale katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti la Daily Nation kuhusiana na je, ni vipi kuwepo na ushirikiano, manake madereva wakitaka kusajili zile nambari zao za usajili pamoja na leseni huwa wanatumia bima ya kiserikali ya eCitizen, lakini kwa sasa kupitia NTSA basi kuna bima mpya ambayo imejitokeza pale inafahamika kama Pesa Print. Kwa hivyo maswali yanajiuliza kwamba je, hii Pesa Print ina ushirikiano upi na NTSA? Maanake imeweza kuibuka kwamba hiyo sasa ndio itakuwa ikishughulikia masuala ya kuchukua fedha au zile faini ambazo zinatozwa kwa madereva pale barabarani wakati ambapo wanakiuka sheria za barabarani. Kwa hivyo ni taarifa utaipata katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation kuhusiana na maswali mengi ambayo yanazidi kuibuka kutokana na hii hatua mpya ya kuweza kubuni mfumo ambao utakuwa wa kutoza faini ya mara moja kwa wale madereva ambao wanakiuka sheria za barabarani. Kwa hivyo maswali yamekuwa ni mengi kutoka kwa wahudumu wa sekta hiyo ya uchukuzi pamoja na wandani wengine pamoja na pia vilevile washikadau tofauti kutokana na je, ni vipi serikali ikaamua kutumia NTSA pamoja na hii bima mpya ambayo imejitokeza ndani ya NTSA kwamba Pesa Print ndio itakuwa ikikusanya fedha hizo. Kwa hivyo ukurasa wa pili hadi ukurasa wa tatu wa gazeti la Daily Nation una taarifa hiyo kiukamilifu. Taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba ODM UDA 2027 election deal on the table as Ruto meets MPs. Pale mwandishi anasemaje? Mwandishi anasema kuwa President William Ruto and ODM leader Oburu Oginga have constituted an 8-member committee to explore a 2027 pre-election coalition agreement, even as they announced plans to compensate by June victims of police brutality during anti-government protest. Mtazamaji, huo ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Daily Nation ambao unazungumzia kuhusiana na hatua za UDA kuzidi kushirikiana na chama cha ODM, ambapo hapo jana kulikuwepo na mkutano pale katika jumba la mikutano la KICC ambapo Rais William Ruto pamoja na wajumbe kutoka katika chama cha UDA walikutana na kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga, ambaye pia vilevile alikuwa na wabunge kutoka katika chama cha ODM ili Kutathmini baadhi ya mipango ikiwemo zile ajenda 10 ambazo zilikuwa zimepangwa awali na Rais William Ruto pamoja na hayati aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Kwa hivyo hapo jana kulikuwepo na majadiliano kuhusiana na hatua hizo kuona kwamba zinatekelezwa kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo hapo jana Rais William Ruto aliweza kuelezea kwamba amebuni kamati ya watu 8 ambao watakuwa wakianza kuzungumzia au kujadili mustakabali pamoja na ushirikiano mwafaka baina ya chama cha UDA na chama cha ODM, huku akiahidi kwamba kufikia Julai mwaka huu 2026 basi wale ambao ni waathiriwa wa maandamano wataweza kupata fidia. Kwa hivyo taarifa ziko pale katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Daily Nation. Pale mwandishi ameweza kunukuu kauli yake Rais William Ruto ambapo rais alisema kwamba while life cannot be compensated, we can provide support to victims' families. We have already identified victims from as far back as the 2017 demonstrations. Mtazamaji, kwa hivyo Rais William Ruto ameahidi kwamba watakuwa wakitoa fidia kwa wale ambao ni waathiriwa wa maandamano kuanzia mwaka 2017, hasa maandamano ambayo yameweza kushuhudiwa katika siasa za taifa la Kenya ikilinganishwa na maandamano ya mwaka 2022 na maandamano ya mwaka 2023, mwaka 2024 kuhusiana na mswada wa kifedha, kisha vile vile pamoja na mwaka 2025 pale ambapo kulikuwepo pia na maandamano ya kuweza kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuwepo kwa maandamano ya mswada tata wa kifedha wa mwaka 2024. Pia vile vile kuna familia ambazo ziliweza kuathirika. Kwa hivyo Rais William Ruto aliweza kuelezea kwamba fidia itakuwa ikitozwa au ikitolewa kufikia Julai mwaka huu wa 2026. Kwa hivyo taarifa ziko pale katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Daily Nation. Kisha kuna pale fedha ambazo ni shilingi bilioni 2 ambazo inasemekana kwamba amount in shillings allocated in the supplementary budget to compensate victims of brutality, state repression. Kwa hivyo mtazamaji, ni taarifa ziko pale ambapo inaaminika kwamba shilingi bilioni 2 zimeweza kutengwa ili kutoa fidia kwa wale ambao ni waathiriwa wa maandamano. Kwa hivyo ni taarifa ziko pale katika ukurasa huu wa gazeti la Daily Nation kuhusiana na ushirikiano uliopo kwa sasa baina ya chama cha ODM pamoja na chama cha UDA. Kumbuka kuna baadhi ya wanachama wa chama cha ODM ambao waliweza kukosa kuhudhuria kikao hicho hapo jana katika ukumbi wa KICC, kukiwemo na huyu ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna pamoja na kikosi chake cha Linda Mwananchi. Kwa hivyo hawakuweza kuonekana hapo jana katika ukumbi wa KICC, hali ambayo inazidi kuibua maswali mengi kuhusiana na usalama au ushirikiano uliopo ndani ya chama cha ODM ambacho kimeweza kugawanyika ndani ya vuguvugu mbili ambazo ni Linda Ground pamoja na Linda Mwananchi. Kwa hivyo ni taarifa ziko pale, utaweza kuzipata katika ukurasa wa gazeti la Daily Nation. Taarifa nyingine ambayo ni muhimu zaidi ni kwamba crisis talks to resolve teachers SHA grievances. Health Cabinet Secretary Aden Duale has moved to forestall a crisis between the Social Health Authority and teachers who had been threatened to pull out of the scheme, citing poor quality of services. Huo ni ukurasa wa 7 wa gazeti la Daily Nation ambao unazungumzia kuhusiana na masaibu ambayo yamo ndani ya bima mpya ya afya ya SHA ambayo imekuwa ikipitia changamoto si haba, au huku Wakenya wengi wakilalamikia ukosefu wa huduma muhimu kutoka katika bima hiyo ya afya ya SHA pamoja na masaibu mengine mengi ikiwemo kupotea kwa fedha pamoja na masuala mengine mengi. Kwa hivyo ukurasa wa 7 wa gazeti la Daily Nation unazungumzia kuhusiana na walimu ambao pia vilevile wamekuwa wakilalamikia bima hiyo ya afya ya SHA ambayo haiwahusishi kikamilifu ili kupata huduma hizo muhimu. Kwa hivyo ni taarifa ipo katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Daily Nation. Kumbuka hapo jana akizungumza waziri wa afya Aden Duale aliweza kuelezea kwamba atakuwa Akitoa onyo kali zaidi kwa wale ambao ni wahudumu wa afya pamoja na hospitali ambazo zinakaidi kuwatibu wagonjwa pale ambapo wanafika pale hospitalini ili kupata matibabu, hospitali hizo zikilalamikia kwamba kuna ukosefu wa fedha za kufadhili matibabu. Kwa hivyo Aden Duale aliweza kusema kwamba ni hali ambayo itaweza kuibua maswali mengi na wahudumu hawa wa afya wataweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa kulalamikia kwamba na kusingizia bima ya afya ya SHA kwamba haitoi pesa katika hospitali hizo, akisema kwamba bima ya afya ya SHA imekuwa ikitoa pesa za kutosha ili kufadhili matibabu katika hospitali hizo. Kwa hivyo ukurasa wa 7 wa gazeti la Daily Nation una taarifa hiyo kiukamilifu. Tukisonga mbele mtazamaji, taarifa nyingine ambayo ni ya mwisho katika ukurasa huu wa gazeti la Daily Nation, taarifa ya tanzia ambapo mwandishi anasema kuwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily Nation ni kuhusiana na ile ajali iliyotokea katika kaunti ya Bungoma, hasa eneo la Webuye. Katika ajali hiyo ambapo watu 15 waliweza kupoteza maisha eneo hilo, ambapo 10 walipoteza maisha papo hapo, huku 15 wakiaga dunia wakiwa katika hospitali ya Webuye. Pale mwandishi anasema kwamba 6 relatives among 15 killed in Webuye horror truck crash. Anaendelea kuandika mwandishi akisema kuwa the truck driver reportedly lost control and plowed into a crowd that had gathered at an accident scene involving motorcycles on the Kitale-Webuye Highway on Monday night, killing at least 15 people. The tragedy has thrown into mourning Malaha village on the outskirts of Webuye town, where 6 members of one family are among the dead. Huo ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily Nation unazungumza kuhusiana na yale maafa yaliyotokea katika eneo la Malaha Webuye katika kaunti ya Bungoma, ambapo familia moja inakisiwa kwamba ilipoteza kunradhi, ilipoteza wanafamilia 6 kwenye ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Webuye baada ya dereva wa trela kupoteza mwelekeo na kuwagonga watu ambao walikuwa wamekusanyika kwenye barabara kuangalia ajali ya awali ambayo ilihusisha pikipiki mbili zilizogongana. Kwa hivyo watu 6 wa familia moja ni miongoni mwa waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo mbaya ya barabarani, makiwa kwa familia ambazo ziliwapoteza wapendwa wao kwenye ajali hiyo iliyotokea eneo la Malaha Webuye katika kaunti ya Bungoma. Mtazamaji, hizo ndio baadhi ya taarifa ambazo waandishi pamoja na wahariri katika ukurasa huu wa gazeti la Daily Nation wameziangazia asubuhi ya leo. Tukisonga mbele, gazeti lingine tulilonalo sasa ni gazeti la People Daily. Katika ukurasa wa gazeti la People Daily, taarifa kuu inasema kwamba missing numbers that cost taxpayers billions every year. Hicho ndicho kichwa ambacho mwandishi pamoja na wahariri katika ukurasa huu wa gazeti la People Daily wamekiangazia asubuhi ya leo. Wanasemaje? Wanasema kuwa missing numbers that cost taxpayers billions every year. Huo ni ukurasa wa 4 wa gazeti la People Daily ambao unazungumzia kuhusiana na kile ambacho ni fedha, mabilioni ya fedha ambayo yamekuwa yakipotea pale katika hasa sekta ya umma, ambapo kuna watu wanapoteza fedha hizo au wanatumia fedha hizo kinyume na sheria, huku kukiwa na baadhi ya watu ambao wameweza kubuni nafasi ambazo hazipo ili kuweza kupata fedha hizi. Kwa hivyo ni taarifa ziko pale katika ukurasa wa 4 wa gazeti la People Daily kuhusiana na ushuru wa Mkenya wa kawaida ambao unazidi kufyonzwa na wale ambao wapo mamlakani na wamezidi kubuni nafasi ambazo hazipo au hazitambuliki. Kwa hivyo ufisadi umekuwa ukikithiri, na pale ambapo fedha anazotozwa ushuru Mkenya wa kawaida anazidi kupoteza fedha hizo mikononi mwa wale ambao ni matapeli wanaozitumia fedha hizo kinyume na sheria, ambapo kumekuwepo na ongezeko la watu ambao wanazidi kutumia fedha hizo hasa katika maeneo ya kaunti, ambapo kumekuwepo na wale ambao wafanyakazi Wasiotambulika ambao wamekuwa wakifyonza fedha hizo pasi na kutambulika. Vilevile katika sekta mbalimbali kumekuwepo na ufisadi ambao umekuwa ukiendelea, hasa katika masuala ya miradi. Kumekuwepo pia vilevile na ufisadi ambao umekuwa ukiendelea hasa katika ule mradi ambao unaendelea katika jiji la Nairobi kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa Talanta. Kumekuwepo na sakata ambayo iliweza kuibuka kwamba zaidi ya shilingi bilioni 10 pia vilevile zimeweza kupotea katika eneo hilo. Kwa hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo mwandishi katika ukurasa huu wa gazeti la People Daily anazungumzia asubuhi ya leo kuhusiana na zile fedha ambazo zinapotea mikononi pa watu zikiwa ni fedha za ushuru wa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo ukurasa wa 4 wa gazeti la People Daily una taarifa hiyo kiukamilifu. Taarifa nyingine katika ukurasa wa 6 ni kwamba cash strapped KNH faces risk of collapse amid funding crisis. Mtazamaji, ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha zaidi kwamba hospitali ya Kenyatta inazidi kupitia changamoto kutokana na ukosefu wa ufadhili wa fedha za kutosha ili kuendeleza huduma muhimu za matibabu. Kwa hivyo ni taarifa ambayo vilevile inazidi kuibua maswali mengi kuhusiana na sekta ya afya katika taifa la Kenya. Kumbuka sekta ya afya, mtazamaji, ni kiungo muhimu katika taifa, lakini kwa sasa kimeingiwa na ufisadi wa hali ya juu, ambapo hii ni hospitali kubwa, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambayo inakumbwa na changamoto za ukosefu wa fedha za kutosha ili kuendeleza huduma za matibabu. Kwa hivyo ukurasa wa 6 wa gazeti la People Daily umeiangazia taarifa hiyo kikamilifu kuhusiana na hali hiyo ambayo inaikumba hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Taarifa nyingine ukurasa wa 3 ni kwamba why Ruto's mega projects remain unclear to many Kenyans. Mtazamaji, ni ukurasa wa 3 ambao unazungumzia kuhusiana na Rais William Ruto, ambapo baadhi ya miradi yake ambayo amekuwa akizindua inasalia kuwa gizani machoni pa Wakenya, ambapo Wakenya wengi wanaibua maswali mengi kuhusiana na miradi hiyo ambayo mingine haijakamilishwa, mingine amekuwa akizungumzia anapozuru katika sehemu tofauti tofauti licha ya kutoanzishwa, huku mingine ikikosa kukamilika. Kwa hivyo ni taarifa ziko pale katika ukurasa wa gazeti la People Daily, hasa ukurasa wa 3 una taarifa hiyo kamilifu kuhusiana na why Ruto's mega projects remain unclear to many Kenyans. Mtazamaji, hizo ndio taarifa ambazo tutazipata katika ukurasa wa gazeti la People Daily asubuhi hii ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2026. Tukisonga mbele, gazeti lingine tulilonalo ni gazeti la The Star. Katika ukurasa wa gazeti la The Star, taarifa kuu inasema kwamba housing project delivers 640,000 jobs, 9,000 homes. Huo ni ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti la The Star ambao unasema kwamba housing project delivers 640,000 jobs, 9,000 homes. The difference is like heaven and earth, says proud owner of Mukuru Bedsitter. Pale mwandishi amejaribu kudokeza kuhusiana na jinsi mpango huo umekuwa ukiendelea, ambapo anasema kwamba mpango huo umeweza kutenga nafasi za ajira kwa Wakenya 640,000 pamoja na Wakenya 9,000 wakuweza kupata makao. Pale mwandishi anasemaje? Anasema kwamba completed and ongoing units ni kwamba completed units ni laki nane, kunradhi ni 8,367, kisha zile ambazo bado zinaendelea kujengwa under construction ni 191,823, kisha zile ambazo ni institutional and staff housing ni 20,904, hizo ni 20,904, kisha student housing ni 36,889. Mtazamaji, kisha ikiwa na vitanda 129,113. Kwa hiyo mtazamaji, ni baadhi tu ya ile orodha ambayo ameweza kuitoa mwandishi katika ukurasa huu wa gazeti la The Star Kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusu ujenzi wa nyumba za bei nafuu pale. Kisha mwandishi ameendelea kuandika kwamba eneo la Buxton Phase 1 ni kwamba kuna 584 units na Nakuru Bondeni 605 units, Boma Yangu Mukuru Estate Bedsitters 5616 units, Boma Yangu Homa Bay Estate 110 units, Boma Yangu Kakamega Lurambi Estate 220 units, Boma Yangu Elburgon Nakuru Estate 220 units, Boma Yangu Machakos Estate 220 units, Disciplined Forces Housing 792 units. Kwa hiyo mtazamaji, ni katika ukurasa wa gazeti la The Star ambao unazungumzia kuhusiana na ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ambapo mwandishi ameelezea katika kichwa chake akisema kuwa sasa ujenzi huo umeweza kutenga nafasi za ajira 644,000, huku Wakenya 9,000 wakiweza kupata makao katika nyumba hizo za bei nafuu, huku zingine zikiendelea kujengwa na zingine zikitarajiwa kuanzishwa au kuzinduliwa ujenzi. Kwa hivyo ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti la The Star una taarifa hiyo kiukamilifu. Mtazamaji, tukisonga mbele, taarifa nyingine katika ukurasa wa pili ni kwamba Ruto Oburu announce 8 member panel to lead 2027 coalition talks. Mtazamaji, hiyo ni taarifa kuhusiana na kikao kilichokuwepo hapo jana katika ukumbi wa KICC ambapo Rais William Ruto alikutana na kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga kuhusiana na ule mpango wa kuweza kuzungumzia kuhusiana na zile ajenda 10 ambazo zinahusu ushirikiano baina ya chama cha ODM na chama cha UDA, ambapo Rais William Ruto na Oburu waliweza kubuni kamati ya watu 8 ambao wataweza kutathmini hali hiyo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwa hivyo ukurasa wa pili wa gazeti la The Star una taarifa hiyo kiukamilifu. Mtazamaji, hizo ndo baadhi tu ya taarifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa gazeti la The Star asubuhi ya leo. Tukisonga mbele, gazeti la mwisho tulilonalo asubuhi hii sasa tuangazie gazeti la kipekee la Kiswahili nchini, ilikuwa ni gazeti la Taifa Leo. Katika ukurasa wa gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu inasema kwamba ni maafa tu. Hicho ndicho kichwa ambacho mwandishi pamoja na wahariri wameweza kujadili na kuona kwamba kinafaa ukurasa wa leo wa gazeti la Taifa Leo, kwamba ni maafa tu. Kabla Wakenya hawajafuta machozi kufuatia janga la mafuriko lililoua watu 45, Wakenya wengine 15 wafa ajalini. Pale mwandishi ameendelea kuandika ukurasa wa pili akisema kuwa maafa yanaendelea kushuhudiwa nchini huku watu 15 wakifariki kwenye ajali ya barabarani na idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko ikiongezeka hadi 49. Vifo kutokana na ajali barabarani vimeongeza huzuni nchini baada ya watu hao wengi wa familia moja kuaga katika ajali iliyotokea kwenye makutano ya Malaha kando ya barabara kuu ya Webuye kuelekea Kitale, kaunti ya Bungoma. Huu ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Taifa Leo ambao unazungumzia kuhusiana na maafa ambayo yamelikumba taifa la Kenya siku za kufuatana. Maafa ya kwanza ni kuhusiana na mafuriko ambayo yaliweza kushuhudiwa hasa katikati pa jiji la Nairobi pamoja na kaunti zingine, pale ambapo kufikia sasa inaripotiwa kuwa zaidi ya watu 44, ambapo kwa sasa ni watu 49 wameweza kuaga dunia kufuatia mafuriko hayo, huku kukiwepo pia vile vile na ajali ambayo iliweza kushuhudiwa usiku wa kuamkia jana katika kaunti ya Bungoma, pale ambapo watu 15 waliweza kuaga dunia baada ya trela kupoteza mwelekeo na kuwagonga walipokuwa pale barabarani wakishuhudia ajali ya awali. Kwa hivyo inadaiwa kwamba familia moja iliweza kuwapoteza watu 6 kwenye ajali hiyo iliyotokea katika kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo ni taarifa utazipata ukurasa wa pili ambazo mwandishi amepeana kichwa kuwa ni maafa tu, maanake maafa yamekuwa yakitokea mara kwa mara na yamekuwa yakiwaua watu wengi zaidi. Kwa hivyo ukurasa huo una taarifa kiukamilifu.
Tukisonga mbele, taarifa nyingine ni kwamba waathiriwa wa maandamano kufidiwa Juni. Rais William Ruto jana alitangaza kuwa wahanga wa maandamano nchini watalipwa fidia kufikia Juni mwaka huu, huku shilingi bilioni 2 zikitengewa shughuli hiyo kwenye bajeti ya ziada ya mwaka 2025 mwaka 2026. Rais alisema mchakato wa kuwatambua wanaostahili fidia hiyo umekamilishwa na mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi nchini IPOA pamoja na tume ya kitaifa ya kutetea haki za kibinadamu KNCHR, ambapo mtazamaji, taarifa hiyo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Taifa Leo kuhusiana na hatua hiyo ya Rais William Ruto pamoja na kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga waliweza kuamua hapo jana watakuwa wakitoa fidia kwa wale waathiriwa wa maandamano ambao wataweza kupata fidia mwezi wa Juni mwaka huu 2026. Tukisonga mbele, taarifa nyingine ni kwamba taarifa za kimataifa ni kwamba rais atimua waziri mkuu mawaziri. Rais wa Madagascar aliyeingia madarakani Oktoba mwaka jana avunja serikali yake. Huo ni ukurasa wa 8 wa gazeti ya Taifa Leo kwamba rais wa taifa la Madagascar ambaye aliweza kuingia madarakani mwaka jana Oktoba ameweza kulitupilia mbali baraza la mawaziri wake akiwafuta baadhi ya mawaziri hao kazi. Kwa hivyo ukurasa wa 8 wa gazeti la Taifa Leo una taarifa hiyo kiukamilifu. Mtazamaji, hizo ndio baadhi ya taarifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa gazeti la Taifa Leo asubuhi ya leo. Na kufikia hapo pia nami ndipo nafika tamati ya awamu hii ya uchambuzi wa nakala za magazeti. Kumbuka nimekuwa na magazeti matano ya humu nchini. Nazungumzia gazeti la The Standard, Daily Nation, People Daily, The Star, Taifa Leo, ambayo ni magazeti huzungumzia masuala tofauti ambayo yanalikumba taifa la Kenya na pia vile vile mataifa ya nje ya taifa hili. Kwa hivyo kufikia hapo basi nakamilisha uchambuzi wa magazeti siku hii ya 11 ndani ya mwezi wa Machi mwaka 2026. Jina langu ni Nico Anguche. Endelea kuitazama runinga TPM, maana kuna mengi ambayo tumekuandalia mchana wa leo. Kwa heri kwa sasa.